Wewe mwenyewe na ukatuhakikishia ya kwamba wewe utahakikisha ile dhuluma ambayo inatendewa wakaaji wa Isiolo ambayo walikujenga wewe wakati ulipoingia ukakuwa rais ya hii Kenya, utatusuluhishia hiyo shida. Lakini hadi wakati huu, hadi leo hii, sisi bado tunakumbana na shida ambazo tulikuletea wewe miezi 3 iliyopita, na shida zimeongezeka kuliko vile ulituahidi. Shida ya kwanza ni kukosa usalama katika viongozi wetu ambaye wanaishi katika Isiolo. Iwe wewe ni mzee wa kijiji, iwe wewe ni mama, iwe wewe ni msichana, iwe wewe ni kijana, tumekosa amani. Hata leo hii nikiwa nazungumza hivi, nikielezea waandishi wa habari ya malalamishi yetu, bado tutakuwa katika hatari ya kisalama yetu kama watu wa Isiolo. Tulikuhakikishia wewe rais ya kwamba sisi tunakusupport, lakini support yetu tu itakuja ikiwa wewe utatatua shida ambazo ziko katikati yetu. Shida ya kwanza ni kwamba mzee wetu ambaye ni kiongozi kama wazee wa kila jamii yote, itakuwa namna gani anapangiwa kuuawa kwake nyumbani? Hata wangebazi kupangia wapige wakiwa barabarani. Mzee Haji Mokku, tunataka kuambia serikali yetu ambaye tunapenda na security yetu, tumewapatia muda na tunawapatia tena leo muda ya kwamba utuletee sisi shida ambazo wale ambao wanaharibu usalama yetu muwashike. Kama basi hamtatusaidia hivyo, sisi tutainua makaratasi na kuambia basi sisi mumetuhangaisha kama serikali. Ya mwisho kabisa, pesa zetu za Isiolo County ambayo ni ya devolution 7 billion, badala iweke maji, badala ijenge shule, badala ilipie watoto karo za shule, imekuwa ni ya kujumulisha na kununua MCAs. MCA wangu amenunuliwa milioni 5, MCA wa Burat amenunuliwa milioni 5, mpaka hadi deputy governor ananunuliwa na bado ako kwa serikali. MCA wa Sericho amenunuliwa, MCA sio wa Sericho, MCA wa Garbatula amenunuliwa, MCA wa Kina amenunuliwa, MCA wa Oldonyiro amenunuliwa. Wote leo wanaendesha magari ya pesa ya kujenga maji, ya pesa ya kujenga kisima, ya pesa ya kutengeneza daraja, ya pesa ya kuinua maisha ya jamii yetu. Kwa hivyo, Your Excellency, saa hizi yule anaoperate kama speaker wa Isiolo ni yule hakupigiwa kura. Saa yule anaongoza clerk kama clerk ya Isiolo ni yule ambaye alitupora, akaiba, akatupora na akalipa ACC. Sijui ACC wanafanya nini. Mtuokoe. Your Excellency the President, tunakuomba wewe utusaidie, kwa sababu sisi tuko pia na fikra yetu na mwelekeo yetu, kwa sababu sisi tuko na haki ya kibinadamu na tuko na haki ya kikatiba.
Tunashtaki yeye kwa Mungu, hapana omba yeye.
Tutakustaki kwa Mungu. Asanteni.
Nataka kusema hii insecurity ambayo iko hapa Isiolo, it is politically instigated. Ukosefu wa usalama hapa ule uko hapa Isiolo umeletwa kisiasa, na nataka kukumbuka maneno ya mheshimiwa wetu senator wakati wa impeachment ya gavana wetu wa Isiolo, akasema after the failed impeachment hakuna mtu ambaye ako salama Isiolo.
Harkaalee dhabdani. Dhiiroo isaanii kana.
Na yale maneno yaliyotamka pale sasa yanatimia hapa Isiolo, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko salama. Jumamosi iliyopita mboma ya mheshimiwa wa zamani Mheshimiwa Mokku ilivamiwa na magaidi.
Na hiyo boma ilikuwa imezungukwa kila kona na watu ambao wako na bunduki. Mheshimiwa Mokku alikuwa na wageni kwake zaidi ya watu 50. Ile kitu ilikuwa imepangwa pale ingefaulu, tungekuwa tunaongea maneno mengine hapa Isiolo.
Kwamba hii kisa ilitendeka ya unyama kwa aliyekuwa waziri msaidizi katika serikali ya Kenya na mjumbe wa Isiolo Kaskazini mwaka 15, Mheshimiwa Charfana Guyo Mokku, ni kitendo ya unyama ambaye sisi kama wakazi wa Isiolo tumelaumu kwa hali ya juu na tumelaani kwa hali ya juu, na kama ingetendeka kingine kuliko yale ambaye zimerusha risasi kwa manyumba yake, vifo itokee ama majeraha itokee, leo hii Isiolo ingetokea mambo mengine. Hiyo swali yako ni mzuri, anauliza kama imepigwa ripoti. Usiku hiyo imepigwa ripoti. Mimi mwenyewe nimepigia OCS simu usiku hiyo kwa sababu nilikuwa kule. OB iko kila kitu. Polisi walifika after 2 hours. After 2 hours kama kawaida. Na tumepiga kitendo ilipotendeka 20 minutes. Tukasema we are under attack in Mheshimiwa Mokku's residence. Please fikeni sisi haraka. After walikuja baada ya 2 hours. Wanangojea nini? Wako na gari na everything. Kwani walikuwa hawana mafuta?
Kwamba hapa shida hapa tumekuletea shida yetu Isiolo, His Excellency, kwa ikulu yako. Ametuahidi, baada ametuahidi kuliko ahadi yako hii itendeke, tumezidiwa, umetuzidishia juu. Wakati hiyo kaunti yetu Isiolo ni town ya zamani sana, hata mbele ya Nairobi. Wakati hata ukoloni, Northern Kenya headquarter yake ni Isiolo. Lakini saa hii administration yako, serikali ya Ruto, unahamisha Oldonyiro. Haya, unatuma deputy yako, una select watu unapeleka huko Tharaka. His Excellency, tumeshangaa na wewe sana. Sijui wewe unasema unapenda watu ya Isiolo, lakini haupendi sisi wanyonge, wazee wa siasa zamani. Amehudumia hii Kenya. How comes every night sisi hata hatulali na salama? Hatuna serikali?